Kamulu Drumville wamepinga hatua ya mfanyabiashara mmoja wa kibinafsi kuendeleza shughuli katika shamba la matumizi, shamba la umma kuendeleza shughuli zake. Mtazamaji, tupate taarifa hiyo.
Hii shida ya hapa niliitwa na wananchi, shamba yao wakasema inaibiwa, na tukaangalia kwa original plan ilikuwa inasoma special program, special purpose. So wananchi wanaomba usaidizi kutoka kwa serikali ya county. County ndio inashikilia property zote za wananchi, ndio custodian. Sasa wanaomba Sakaja wasaidie ili hii shamba iweze kurudi kwa wananchi. Na kitu mimi ningeomba ni kusema ya kwamba mwenye anajenga hapa kama hataki nyumba ibomolewe aache kujenga. Akijenga tutabomoa. Unajua ni vizuri kuelewana. Na kama hii shamba anataka abebe kwa mgongo, kama ataweza kubeba kwa mgongo ni sawa, lakini kama inabaki hapa itabaki shamba ya wananchi. Ruai Ward ndio ward peke yake Nairobi, mtoto anatembea kilomita 3 aende kwa shule. So itakuwa vibaya sana hii area, shamba ya umma inachukuliwa na watu individual ndio waweze kufanya mambo private. Shamba ya umma ibaki ya umma, na mimi nitakuwa mtetezi namba 1. Sitakubali property yote ya umma iweze kuchukuliwa na watu.
Mtazamaji.